على القوم الكافرين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. بسم الله الرحمن الرحيم. واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي أتهلكنا بما فعل السفهاء منا إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين. واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Jana tulifika kwenye aya nambari 155 ambayo inazungumzia kadhia ya Nabii Musa kuchagua watu 70 katika kabila 12 za wana wa Israeli waende pamoja naye kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awasamehe kwa lililotokea. Lakini hao 70 wateule walipofika huko wakakorofisha, wakapigwa na mtihani. Nabii Musa akaomba sana na wale wasamehewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Nabii Musa baada ya kuomba. Kwa hiyo leo tunaondokea katika aya 156, ni sehemu ya maombi aliomba Nabii Musa alayhi salam. Jana tuliishia kaomba in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tasha. Allah, hili lililotokea ni katika mitihani yako. Unapofanya mitihani yako unampotosha unayemtaka na unamuongoa unayemtaka. Yaani Allah akileta mitihani, wengine hupasi, wengine hufeli. In hiya illa fitnatuka, halikuwa tukio hili isipokuwa ni mtihani wako Allah. Tudillu biha man tasha wa tahdi man tasha, kupitia mitihani yako unampotoa unayemtaka na unamuongoa unayemtaka. Anta waliyuna, wewe Allah ndiye msimamizi na mtawaliaji wa mambo yetu. Faghfir lana warhamna, tunakuomba utusamehe na uturehemu. Wa anta khairul ghafirin, na wewe ni mbora katika wenye kusamehe. Kwa hiyo kaomba Nabii Musa msamaha wa tukio lililotokea kule. Akaendelea kuomba, waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan, tunakuomba Allah utupe mazuri katika dunia hii tulipo, wa fil akhira, na akhira pia utupe mazuri. Inna hudna ilaik, sisi tumeongoka, tunafuata utaratibu wako, tunaelekea kwako. Baada ya maombi haya ya Nabii Musa, Allah akasema kumjibu, qala, kasema Allah, adhabi, adhabu zangu mimi, usibu bihi man asha, humfikishia ninayemtaka. Yaani katika waja wangu wako wanaostahiki kuadhibiwa. Kwa hiyo yoyote nitakayeona anastahiki kuadhibiwa ninamwadhibu na hakuna wa kumwombea. Wa rahmati, lakini mimi rehma zangu, wasi'at kulla shay, zimekienea kila kitu katika ulimwengu. Hata huyo aliyeudhi akitaka anaweza kupata rehema ya Allah, atubu, aombe msamaha, ajirekebishe kweli. Kwa hiyo rehema za Allah zimekienea kila kitu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, lamma qada Allahu al-khalqa, Allah alipomaliza kuumba ulimwengu, kaumba mbingu na vilivyoko mbinguni, akaumba na ardhi na vyote vilivyopo ardhini, akaweka alivyoviweka baina ya mbingu na ardhi. Baada ya kukamilisha kuumba kila kitu, kataba ala nafsihi fi kitabin wa huwa mawdhu'un inda, Allah mwenyewe kajiwekea mkataba, kajiwekea katiba kwenye kitabu ambacho anacho mwenyewe, iko kwenye Lauhul Mahfudh, kajiandikia yeye Allah. Alichojiandikia akasema, inna rahmati taghlibu ghadabi, hakika ya rehema zangu siku zote zinashinda ghadhabu zangu. Yaani Allah anafanyiwa mambo anakasirika, lakini pamoja na kukasirika rehema zake ziko mbele zaidi ya ghadhabu zake. Kwa hiyo hapa akamwambia, mimi adhabu zangu humwadhibu ninayetaka kumwadhibu, kwa sababu wako wanaostahiki kuadhibiwa. Lakini pamoja na kwamba ninaadhibu, rehema zangu zimekienea kila kitu, kuonyesha rehema zake ni kubwa kuliko ghadhabu zake. Kusamehe kakuweka mbele kuliko kumtia mtu katika adhabu. Anayetaka anatumia hizo fursa, lakini kuna wengine hawataki kuzitumia hizo fursa, wanatengeneza mazingira kwamba waadhibiwe. Kwa hiyo anayestahiki kuadhibiwa, Allah hatosikiliza maombezi ya mwingine. Kama ni maombi aombe mwenyewe, ajirekebishe. Qala, kasema Allah kumjibu Musa mtume wake, adhabi usibu bihi man ashau, adhabu zangu humfikishia ninayemtaka. Wa rahmati wasi'at kulla shay, na rehema zangu zimekienea kila kitu ulimwenguni. Fasaaktubuha, nitaziandika hizo rehema zangu, yani nitawaandikia hizo rehema zangu, bimaana watakaorehemewa katika watu wake Musa, wana wa Israeli, ni watu wenye sifa na vigezo ambavyo wanastahiki wasamehewe au warehemewe. Fasaaktubuha, nitaziandika rehema zangu, lilladhina yattaquna, kwa watu wenye ucha Mungu, wanaojua kukosa wakaomba msamaha, wakatubia, wakajirekebisha, wakaheshimu na kufuata utaratibu wa Allah, hao ndo wacha Mungu. Nitaziandika rehema zangu kwa wale wacha Mungu, alladhina yattaquna, wanaomcha Mungu, wayutuna zakata, wanachuma mali kwa halali alafu wanatoa zaka, hao ndo nitawaandikia rehema zangu. Walladhina hum biayatina yu'minun, na wale ambao aya zangu wanaziamini. Kuna vigezo vitatu hapo vya mtu anayetaka kurehemewa: aishi duniani pake kwa kufuata utaratibu halali wa Mola Muumba, la kwanza. Pili, kuna ibada ya mali, achume kwa halali, achume amiliki, na hicho alichomiliki kina masharti ya kwamba kitolewe zaka kikifikiwa na vigezo. Na tatu, Allah huleta mwongozo wake, kashusha vitabu kwa njia ya wahai, kawapa mitume wake. Watu wanaotaka rehema za Mungu waheshimu maagizo ya hivyo vitabu. Ukiamrishwa jambo humo utekeleze, umekatazwa jambo humo ukubali kukatazika, na maagizo mengine, ukiraghibishwa jambo uraghibike, ukionywa uonyeke. Hayo tu, wewe utakuwa huna ugomvi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fuata utaratibu, toa zaka kwenye mali yako ujitakase, Kwenye nafsi yako na mali yenyewe, na tatu kuziheshimu na kuzifanyia kazi aya zake. Hawa ndio watakaopata rehema za Allah. Alladhina, akaendelea kuwasifia watu wako Musa, nitakao warehemu ni wenye vigezo hivi. Alladhina, hata kama wewe umekufa, watu wako wana wa Israeli nitawarehemu wale ambao yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiya, watakuja kukubali kumfuata mtume asiyejua kusoma na kuandika. Anazungumzwa Muhammad hapo kabla hajaja. Wataendelea watu wako wana wa Israeli Musa kupata rehema zangu kwa vigezo hivi: wafate utaratibu, watoe zaka, waziamini na kuzitekeleza aya zangu kwa muda wote, hata akija huyo mtume wa mwisho asiyejua kusoma na kuandika, alladhi yajidunahu maktuban indahum fi taurati wal injili, mtume ambaye watu wako wanamkuta nimeandika sifa zake kwenye vitabu vyao vya Taurati na Injili. Na wakati anaambiwa Musa, Injili wakati huo haijaja, lakini Injili ni kitabu kilichotumwa kwa wana wa Israeli na Taurati ni kitabu kilichopelekwa kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli na hizi tabia zao za ukorofi ukorofi zote hizi, ataadhibiwa yule anayestahiki kuadhibiwa, lakini mipaka ya rehma za Allah ni mipana, wanaweza wakarehemewa, wawe walaini, wakiikuta haki popote wakubaliane nayo. Hivyo ndo vigezo vya kwamba wastahiki kurehemewa. Hawakuvikubali basi watapata adhabu, kwa sababu watakuwa wanaitaka wenyewe. Nitawaandikia rehema zangu wale watakaokubali kumfuata mtume asiyejua kusoma na kuandika, alladhi, ambaye yajidunahu maktuban indahum, wanamkuta ameandikwa kwenye mbele yao, fi Taurati wal Injil, kwenye vitabu vyao walivyonavyo vya Taurati na Injili. Mtume huyo akija, yaamuruhum bil ma'rufi, atawaamrisha yale mambo yote mema anayoyataka Allah. Wayanhahum anil munkari, atawakataza maovu yote ambayo Allah hayataki, kama yalivyo kwenye Taurati na Injili, na yeye atafanya hivyo hivyo. Wayuhillu lahum tayyibati, akija mtume huyo atawahalalishia vitu vyote vilivyo vizuri, pamoja na vile ambavyo wao wameharamishiwa kwa kutiwa adabu. Akija mtume huyo atawaruhusu watumie. Yuhillu lahum tayyibati, atawahalalishia vile vitu ambavyo kwa asili ni vizuri. Wayuharrimu alaihim alkhabaitha, akija mtume huyo atawaharamishia vitu vyote visivyofaa vibaya. Wayadau anhum israhum, atawaondolea magumu walionayo. Wal aghlala allati kanat alaihim, na yale mapingu na makongwa waliofungwa. Yani kuna sharia nyingine zimeshuka kwenye Taurati kwa ajili ya wana wa Israeli kwa kutiwa adabu kwa makosa yao, kwa jeuri zao. Akija mtume huyo wa mwisho, yote yale atayaondoa. Vigezo vya huyo mtume vimewekwa kwenye Taurati na Injili, sifa yake, wasifu wake, makuzi yake, yatakayojiri wakati atakapopewa utume, atahama mji aliyozaliwa aende mji mwingine, yote wameandikiwa kwenye vitabu vyao. Akija huyo wamwamini, wamfuate. Kwa hiyo Mtume Muhammad analazimika kuaminiwa na wana wa Israeli, na ndio maana akasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, walladhi nafsi biyadihi, ninamwapa yule Mola ambaye nafsi yangu ameimiliki mkononi mwake, la yasma'u bi min hadhihi al-ummati yahudiyan wala nasraniya, hatosikiapo habari za utume wangu kwenye umma huu wa mwisho, maana huu wote ni umma wa mwisho wa Mtume Muhammad. Hatosikiapo habari za utume wangu kwenye umma huu, yahudiyan wala nasraniya, Myahudi yoyote wala Mkristo yoyote, asikie kwamba zama hizi ameletwa yule mtume wa mwisho Muhammad. Thumma yamutu walam yu'minu bima ursiltu bihi, halafu Myahudi huyo au Mkristo huyo akafikwa na mauti, hakutaka kuamini kile nilichotumwa kwacho.
Hakutaka kufahamu ujumbe niliyokuja nao, kama Myahudi au Mkristo kasikia habari za mtume wa mwisho alafu akakataa kumwamini mpaka mauti yakamkuta, illa kana min ashabi nar, mtu huyo atakuwa ni katika watu wa motoni. Wanalazimika Mayahudi wote, Wakristo na watu wa dini zote wauamini utume wa Muhammad na wafanyie kazi maagizo ya kitabu alichoteremshiwa. Kwa hiyo huyo mtume sifa zake ndo hizo, yaamuruhum bilma'rufi, atawaamrisha mema yote yanatokiwa kwa Allah. Wayanhahum anil munkari, atawakataza maovu yote ambayo hayatakiwi. Wayuhillu lahum tayyibati, atawahalalishia mazuri yote ambayo kiasili ni wazuri, lakini wao waliharamishiwa kwa sababu ya makosa yao kama kutiwa adabu. Wayuharrimu alaihim alkhabaitha, na atawaharamishia yale yote ambayo ni mabaya. Wayadau anhum israhum wal aghlala allati kanat alaihim, atawaepesishia yale mazito waliopewa kwenye sharia yao na yale mapingu au makongwa waliofungwa kwenye shingo zao, yale mambo magumu waliopewa kwa sababu ya jeuri zao. Huyu mtume wa mwisho atawarahisishia kwenye dini yake. Falladhina amanu bihi, basi watakaomwamini mtume huyo, waazzaruhu, wakamsapoti, wakampa nguvu. Nguvu ya mtawala au kiongozi ni mashirikiano mazuri na anaowaongoza. Kusikia taifa lina nguvu kwamba wanaoongoza na wanaoongozwa wako pamoja, wanashirikiana. Raia wanatoa ushirikiano kwa viongozi wao. Kwa hiyo wale watakaomsapoti mtume huyo akija, wanasaruhu na wakamlinda, kwa sababu watakuwa na maadui. Watakaokubali kumlinda, wattabau nura alladhi unzila ma'ahu, wakaifuata na nuru ambayo imeteremshwa naye, ni kitabu cha mwongozo Qur'ani. Wakiwa na sifa hizi, ulaika humul muflihun, hao ndio watakaofanikiwa katika watu wako Musa. Kwa hiyo haya akaambiwa Musa habari za Muhammad na kazi zake kabla Muhammad mwenyewe hajaja, na kapewa moyo kwa kuomba sana, kuwaombea watu wake. Allah akamwambia, rehema zangu mimi ni kunjufu, ziko kila pahala, zimemwenea kila mtu, lakini wala watakaokuwa wakorofi hawatostahiki hizo rehema. Watakaokuwa wako tayari kurehemewa watarehemewa kwa vigezo kama vilivyotajwa hapa chini. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaanza kusoma kwa kutanguliza jina la Allah mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Waktub lana fi hadhihi dunya hasanatan inna hudna ilaik. Ni dua miongoni mwa dua aliomba Nabii Musa baada ya watu 70 kupewa adabu, punishment. Kaomba waktub lana, tuandikie, tufaradhishie, tuwajibishie, fi hadhihi dunya, katika dunia yetu hii hapa tunapoishi sasa hivi, hasanatan, mazuri ya dunia, kama tunavyoomba sisi, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Mola wetu tupe mazuri ya dunia kwa sababu ndo tupo, tunufaike nayo, na utupe mazuri ya akhera kwa sababu ndiko tunakoenda, tufarijike kwenye maisha ya milele. Wa qina adhaban nar, na utukinge na adhabu ya moto. Kwa Nabii Musa pia naye aliomba kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, waktub lana fi hadhihi dunya hasana, tuwajibishie nasi mazuri ya dunia hii, wa fil akhirah, na akhera pia mazuri yake utuwajibishie, tupate mazuri ya dunia na mazuri ya akhera. Hadha min jumlati duai Musa alayhi salam, hii ni katika jumla ya dua ya Musa ukiunganisha na aya tuliyomalizia jana. Haya ni maombi Musa kaomba kumwomba Allah. Ai, maana yake anamaanisha haqiq Haqiq wa athbit lana fi dunya hasanatan, tupe, tuhakikishie, tuthibitishie mazuri ya duniani. Haya mazuri ya duniani na sisi tunayataka, usitunyime, tupe mazuri ya duniani kwa sababu ndo tupo. Wa fil akhirati hasanatan, na utuhakikishie mazuri ya akhera kwa sababu ndiko tunakokwenda na ndiko kunako maisha ya kudumu. Duniani tuishi vizuri na huko tukaishi vizuri. Inna hudna ilaika, sisi tumenyooka, tumefata muongozo wako, tunaelekea kwako, tunafuata taratibu zako. Hii ni desturi ya watu wema, wanakuwa si wa binafsi, wakiomba huomba dua ya jamii, ya majmua sote. Tunakuomba yeye na wanaomfuata. Wale ambao wanataka makusudi waadhibiwe wanatoka wenyewe, lakini wewe ukiwa uko pamoja na mtume, unamwamini Allah, umemkubali mtume wake, akiomba mtume wa Mungu dua ya jumla inawapata wote wanaohusika. Wale wanaostahiki rehema za Allah watakuwa wameingia. Tupe mazuri ya duniani na tupe mazuri ya akhera. Inna hudna ilaik, sisi tumepokea hidaya, mwongozo wako, na tunaufuata mwongozo wako, tunatekeleza yale ambayo unayataka, ambayo tukirudi kwako tutapata radhi yako. Yani tubna warajana ilaika, tumetubu Mola wetu makosa yaliyotendeka na tunarejea kwako. Min jamii dhunubina, tunaachana na dhambi zetu zote, tunatubu kwa sababu ya dhambi zetu zote. Maneno kasema Mtume, maana ni mazoezi, ni zoezi la mara ya ngapi? Kule kulikotendeka kosa la kuabudiwa ndama, waliambiwa watubu wale waliofanya makosa. Hatua ya pili, Allah kawawekea masharti, chagua basi katika watu wako waje kule. Kaenda nao kule pia wakafanya maudhi, wakapewa adhabu. Hii hatua ya tatu sasa anawawakilisha mwenyewe mtume wa Mungu, anaomba kwa niaba ya watakaostahili kusamehewa, yeye anawaombea msamaha. Kwa hiyo baada ya maombi haya ya Nabii Musa, Allah akamwambia mtume wake, qala, yani qala Allahu, kasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya kuombwa na mtume wake, adhabi, adhabu zangu mimi, usibu bihi man asha, humfikishia ninayemtaka. Na anayemtaka Allah, sio kwamba kuna wengine kawachukia tu kwamba huwa anataka waadhibu, wanataka wenyewe. Wako katika waja wake watu wanaostahiki kuadhibiwa, kwa hiyo hao ndo wanaoadhibu kwa sababu wanastahiki. Kwa hiyo Allah akamwambia mtume wake Musa, mimi nimekuumbeni nyote katika maumbo mko sawa sawa, lakini kwenye tabia mnatofautiana, kama ilivyo kwenye aya ya pili ya Suratu Taghabun, huwa alladhi khalaqakum, yeye Allah ndiye aliyekuumbeni. Faminkum kafirun, baada ya kuumbwa mkawepo juu ya ardhi hii, miongoni mwenu wako makafiri, yani wanamkataa moja kwa moja muumba wao, wanakatisha mahusiano kabisa, hawamuelewi, hawamtambui, wanakaa maisha ya kiuadui viumbe na muumba wao. Sasa wao utawaombeaje msamaha?